Mimi naitwa Kasim Suleiman Kasim, ni kocha wa timu ya Nyamanoro. Bana, matokeo tumetoka 2-2 ni kwa sababu ya juhudi ya wachezaji, kwa kweli wamejitoa. Kwa kweli tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa vile hatukutegemea kwamba tutasawazisha magoli hayo mawili, kwa sababu tulitanguliwa mapema, maana tumefungwa mapema sana. Sasa Mwenyezi Mungu katujalia, vijana wamejituma kweli kweli mpaka tumeweza kusawazisha hayo magoli.
Kipindi cha kwanza umecheza slow sana, mkaruhusu magoli mawili. Cha pili uliwaambia nini wachezaji hasa?
Cha pili, unajua huwa kuna siri moja katika wachezaji. Wachezaji wetu asilimia kubwa ni vijana tunawalea, lakini sometimes huwa wakiona dosari yoyote ile lazima wawe wazito katika swala la mpira. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimejitokeza ambavyo tumeomba kwamba visijitokeze, kwa sababu hii timu ndo tunaitengeneza, ina mkusanyiko wa wachezaji wengi sana. Au wanatoka kata kwa mfano wengine hawana mazoezi, lakini lazima tuwaweke mle mle. Kwa hiyo tunatengeneza kikosi ili ikiwe combine. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tumeshindwa kuingia kwenye utaratibu ambao unatakiwa kwa sababu ya hilo swala, lakini baada ya muda kuendelea kusonga wakaelewana vizuri.
Sawa, mechi ya kwanza unatoa sare, ni inaleta ishara gani hasa kwenye mechi zinazofuata?
Ndio. Ni kufanya vizuri zaidi kwa kweli, na nategemea kwa sababu leo mechi ya kwanza hii ilikuwa nzito sana na kulingana na timu ambayo tulikuwa tunakutana nayo.
Naitwa Musa Magogo Mataba, ni kocha wa timu ya kata ya Kitangiri FC. Kipindi cha kwanza kweli tulicheza vizuri na tukawa tunaongoza kwa magoli 2-0 mpaka half time, lakini tulipoingia kipindi cha pili, na mimi niliwaambia wachezaji wangu kuwa bado hatujashinda hili mechi. Wataingia kipindi cha pili, wataingia na nguvu. Kwa hiyo na wao wanaweza wakapata magoli mawili au zaidi ya magoli mawili, na mechi ikawa labda tumepoteza au tumesare, na ndicho kilichotokea.
Kilichosababisha hasa pengine kuruhusu magoli mawili kipindi cha pili mpaka kutoa sare ilikuwa ni nini hasa?
Kilichosababisha ni kama wachezaji wangu waliwadharau hawa wachezaji wa hii timu pinzani, ndio maana uliona walikuwa wanacheza wanapoteza mipira ambayo sio sababu ya kupoteza. Kwa mfano kama goli la pili tunafungwa, mchezaji ana delay kuna nini kutaka kupiga chenga, badala ucheze moja kwa moja uende mbele, yeye ana delay kupiga chenga, ndio ikawa faulo, faulo ikazaa goli.
Mchezo wa kwanza mnatoa sare, inatoa ishara gani kuelekea kwenye mchezo mwingine?
Mechi bado tuna mechi mbili, tunaweza tukafanya vizuri kwenye hizo mechi mbili, na mategemeo yangu ni kushinda kila mechi. Imetokea bahati mbaya tuseme game la leo kutoa pacha.
Pengine ulichokibaini leo kuelekea kwenye mchezo unaofuata ni nini hasa kuhakikisha kwamba mnashinda?
Mechi inayofuata kwa sababu kwa usajili ambao niliofanya bado hatujamaliza usajili, bado nitaongezea watu. Nikiongezea watu najua nitafanya mechi inayofuata naweza nikashinda.
Naitwa Chazi David, ni katibu wa mbunge wa jimbo la Ilemela na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa, Mheshimiwa Daktari Angelina Mabula. Kwanza kabisa nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tumeendelea na michezo na michuano yetu ya The ANGELINE JIMBO Cup 2024 msimu wa 8. Katika siku ya leo baada ya jana kufanya ufunguzi na uzinduzi huo ulifanyika katika kiwanja cha pale Busweru ambako kiliwakutanisha wenyeji Busweru, lakini pia walikuwa wakikipiga na vijana kutoka timu ya Combine ya bodaboda ambayo inapatikana wilaya yetu ya Ilemela, na tunaona katika uzinduzi ule timu ya bodaboda iliibuka kwa bao 1-0 dhidi ya wenyeji wa pale Busweru. Na siku ya leo katika viwanja vyetu vyote vitatu imeendelea michuano mikali hii ya vijana wetu, na tunaona mwamko ni mkubwa. Na katika kiwanja chetu cha pale Sabasaba kulikuwa kuna mchezo kati ya Ilemela wenyeji wa pale kata ya Ilemela, lakini pia walikuwa wakicheza na wenzao wa Bajaji. Na mwisho wa siku tunaona timu ya vijana wa Bajaji wameweza kuibuka washindi wa bao 2 dhidi ya wenzao wa Ilemela wenyeji kwa bao 1. Lakini pia katika uwanja ule ule wa Busweru pale kwa kuna mechi pia inaendelea kati ya kata ya Nyamongoro ilikuwa ikikipiga na kata ya Kahama, na tunaiona kata ya Kahama imeweza kuibuka mshindi wa bao 1 dhidi ya wenzao wa kata ya Nyamongoro ambao wameambulia patupu. Lakini pia katika kiwanja hiki cha hapa Mwanza Baptisti, katika moja ya kituo chetu ambacho kinaendesha mashindano haya, imewakutanisha kati ya miamba na wahasimu wawili majirani hawa, kati ya kata ya Kitangiri, lakini pia na wenzao wa kata ya Nyamanoro. Na mwisho wa siku tunavyoona matokeo yalivyotoka ni 2-2. Kwa hiyo hakuna aliyepatikana mbabe kati ya kata hizi mbili. Na tunatarajia kwa kweli kwa kesho pia michuano hii itakwenda kuendelea katika viwanja vyetu vyote vinne, na katika kiwanja hiki cha Mwanza Baptisti tutakuwa na kati ya kata ya Ibungilo na wenzao wa kata ya Kilumba, na katika kiwanja cha kule maeneo ya Buswelu watakutana hawa ni majirani na ni mahasimu wakubwa, ni watani wa jadi kati ya kata ya Meko na kata ya Nyakato. Lakini pia katika kiwanja cha kule Bugogwa watakwenda kukutana kati ya Sangabuye na wale wenzetu wa Bezi ambao wanatoka kisiwani. Lakini pia katika kiwanja cha pale Sabasaba watakutana kati ya kata ya Shibura ambapo watakwenda kukipiga na wenzao wa kata ya Kawekamo ambao wanajiita watoto wa mjini. Nitumie rai hii tu kutoa wito kwa vijana wenzangu, lakini pia wapenda soka wote ndani ya jimbo letu la Ilemela, tuzidi kujitokeza katika viwanja hivi. Popote unapoona ni karibu kwako, sogea katika viwanja hivi. Hakika The ANGELINE JIMBO Cup mwaka huu ina vipaji. Tunaona vijana wetu kutoka kwenye mitaa yetu yote 171 wamejipanga vizuri kuhakikisha wanaendelea kuonyesha vipaji, na vipaji kwa kweli vinazidi kuonekana na mpira unaendelea kupigwa. Kama ambavyo tunakwenda na kauli mbiu ya mwaka huu, tunasema uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 Ilemela tunaendelea tulipoishia. Na michuano hii ya The ANGELINE JIMBO Cup ipo mahususi mwaka huu kwanza kukuza vipaji, lakini pia kutoa hamasa kuhakikisha vijana na jamii ya jimbo letu la Ilemela wanakwenda kushiriki kwenye mchakato wa uandikishaji wa daftari la kudumu la mpiga kura, na mwisho wa siku wapate nafasi ya kwenda kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unakwenda kufanyika mwaka huu wa 2024. Na hizo ndizo hasa salamu za kutoka ofisi ya mbunge ambaye hasa ndio mdhamini mkuu wa mashindano haya ya msimu wa 8 kwa mwaka huu 2024. Asanteni sana.